Asante sana, niombe sasa tugane masikio kwa muda au dakika hizi ambazo nimepewa. Basi nipende kujitambulisha mimi kwa majina naitwa Audifans Bernardo, natokea mkoa wa wilaya ya Biharamulo, niko shuleni ya Biblia hapo Biharamulo. Basi niombe niweze kutoa ushuhuda kwa muda mfupi huu nilionao. Mimi nilikuwa ni mlevi. Nilikuwa ni mlevi sana. Baada ya kuendelea na ulevi wangu, mke wangu akawa amejitokeza ameenda kanisani kumwamini huyu Yesu. Baada ya kutoka kanisani, nikafika namwambia kwamba ulikuwa umeenda kuokoka ili uweje? Wewe ni mgonjwa? Akasema ya kwamba mimi nimeona niende kuokoka. Nikawa sasa nampigia kelele, nampiga makofi, nampiga makofi. Baada ya pale mke wangu akawa ameachia kwenda kanisani. Baada ya pale nikaendelea, nikawa nimeugua, kaugua sana kama ndani ya miezi 6. Nikaweza kupelekwa hospitalini, hata kuweza kupata uponyaji hamna. Nikaendelea baada ya pale waganga na waganga wakaja nyumbani. Wakaweka mazindiko yao, lakini sikuweza kufanikiwa kupata uponyaji. Amen. Na baada ya pale nikawa nimepelekwa kwa mganga mmoja Wanyarwanda wanaoita kwamba ni walagula ndembo, wanapiga mangoma sana, mnakaa kwenye mikeka. Baada ya pale nikaendelea ugonjwa wangu, nikateseka, nikateseka. Wale watu sasa ni waganga, wakanikacha kwenye mikeka yao. Wakatafuta ule udongo wa kichuguu ule mwekundu, wakaufinyanga, wakaufanya kama ngumi. Pale mapepo kama ni majini yalipokuwa yakiamuka, wanaleta ule udongo wananilisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninapokula ule udongo wanasema kwamba jini kula kule ili niweze kupona, sikuweza kupata msaada wa uponyaji. Amen. Na baada ya kuendelea na ugonjwa wangu, kajitokeza siku moja. Akaja mchungaji mmoja akasema, hapa ulipo utateseka, maana hali ulionayo ni mbaya. Nilikuwa nalala kwenye ututu nyumba kuanzia chini mpaka juu twajengwa kwa nyasi. Nikilala kwenye ile nyumba miguu inakaa nje, hata mbwa akipita wanalamba kwenye miguu yangu. Baada ya pale nikaenda nyumbani. Baada ya kufika nyumbani wakawa wamemleta mchungaji akaniombea. Baada ya kuniombea wakaja na Wakristo wakaniombea, nikaona nafuu kidogo. Baada ya nafuu kidogo hali ile ikarudi, nikapelekwa kanisani. Baada ya kwenda kuombea kanisani, ndani ya siku 3 nitapika vitu vya ajabu. Haleluya! Bwana Yesu anaponya. Kama upo mahali hapa na hujaokoka, siku ya leo ni nafasi ya kuamini Yesu. Haleluya! Baada ya pale nikaendelea, ukaniombea, nikatapika vitu vinafanana kama damu, vichanganya kama na usaha. Sasa mama akawa ananiangalia akasema ya kwamba mtoto wangu huyu hatapona, atakufa, lakini akipona na mimi nitamwamini Yesu. Lakini mpaka sasa hivi baada ya Yesu ya kuniponya, mama hajamwamini. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Na baada ya kuendelea Yesu akaniponya, mpaka sasa hivi nipo kwa neema ya Yesu, niko namuona akitenda kazi ndani ya roho yangu, niko kabisa namtukuza naye Mungu anasema jamani, fanya kazi yangu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo na wewe mtumishi wa Bwana uliko mahali hapa, usikate tamaa. Usikubali kwenda kwa hao waganga. Yupo mganga mkubwa ambaye ni mwamba mwamba, ambaye ni Yesu peke yake. Muamini kweli kweli, hata kama ndio maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Nilimuona Mungu akinisaidia mpaka leo hii. Mke ninaye, watoto ninao, tunaenda kumtukuza Mungu aliyo hai. Haleluya. Tubarikiwe na ushuhudiaji kwa muda huu mfupi jamani. Amen.
Jamani, makofi kwa mshuhudiaji, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi.